Tabora, karibu Toronto.
Huu ni mwezi wa tano, maonyesho yanaanza mwezi wa sita mwishoni. Ina maana mwezi wa saba tuna kama mwezi mmoja tu hapa. Tunaamini tunahitaji elimu yao ya kujitosheleza.
Baada ya uzinduzi wa SGR, niliona msururu wa vijana wakijiandikisha utayari wao wa kufanya kazi katika mradi huu wa kimkakati. Hii inaonyesha kwamba bado tuna changamoto kubwa ya ukosefu wa ajira, na hii inasababishwa mkoa wetu hatuna viwanda vikubwa. Mikoa mingine utakuta viwanda vikubwa wanaajiriwa watu 3,000, 5,000, lakini sisi mkoa wetu bado hatujapata viwanda vikubwa. Kwa hivyo hizi jitihada za kuitangaza Tanzania itawezesha tukapata viwanda vikubwa kwenye sekta ya mifugo, lakini sekta ya kilimo na kuongeza thamani ya mazao ya kilimo na misitu, lakini hata katika sekta yetu pendwa ya afya, elimu na mambo mbalimbali ambayo tutaweza kupata ajira zaidi. Lakini pia kama mkoa, na niko na katibu tawala hapa mkoa, tumepanga tuwe na banda la Sabasaba mwaka huu. Tunataka tukaonyeshe vivutio vyetu vilivyoko Tabora. Unajua uzuri wa maonyesho ya Sabasaba sio tu tunaonyesha kwa Tanzania, makampuni zaidi ya 100 naye yanakuja kutoka nje. Tunataka tukaonyeshe maeneo ya uwekezaji yaliyoko Tabora, lakini mazao mbalimbali kupitia wawakilishi wa wajasiriamali ambayo tunazalisha na kuongeza thamani kutoka Tabora.
Kwa sisi tumelipokea vizuri sana swala la mkuu wa mkoa wetu wa Tabora baada ya kutuambia wajasiriamali kutuhamasisha mwaka huu tushiriki Sabasaba kitaifa. Lengo kubwa na madhumuni kutangaza mkoa wetu wa Tabora kwa utamu wa mama. Utamu wa mama ni asali ambayo inatambulika, inapatikana mkoa wetu wa Tabora. Kwa kweli ilikuwa ni ndoto kubwa kwa sisi wajasiriamali. Ni lini tutapata kiongozi wa kutushika mkono? Tumemshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa Balozi Batilda Salha Buriani. Mwenyezi Mungu azidi kumpa neema na uono mkubwa. Ameliona kundi kubwa la wajasiriamali. Naamini wajasiriamali wengi wanazalisha ila wamesahaulika. Lakini mama ameweza kunyanyuka na wajasiriamali na ameweza kutafuta mabanda Dar es Salaam ambayo tutashiriki sisi wajasiriamali, taasisi pamoja na ofisi yake ya mkuu wa mkoa.
Lakini ningefurahi zaidi wenzetu wa hospitali ya rufaa ya Mkinga na nyinyi mkaja kwenye maonyesho ya Sabasaba kwenye banda letu la mkoa. Huduma mnayoitoa ni huduma ya kimataifa na ubora na uweledi mkubwa sana. Tunataka watu wawatambue ili tuwe na utalii wa matibabu ambao wataweza nchi jirani hizi za maeneo ya maziwa makuu wanaweza wakaja wakapata huduma za kimatibabu na ikawa ni sifa kwa mkoa wetu, lakini tutaongeza ajira zaidi na uchumi mkubwa zaidi.
Sisi wajasiriamali tumejitokeza, na kama unavyoona ndugu mtangazaji, asali ndio hii unaona, bidhaa kama hizi unaziona, tayari tumeanza maandalizi kwa kupata barcode, kwa kupata TBS kwa jengo ambalo tumepewa na halmashauri yetu ya manispaa ya Tabora. Tunaomba wajasiriamali ambao nimewahamasisha na wengine ambao wanasikia tangazo hili waweze kuimarisha biashara zao ziwe zenye tija na mkoa wetu uweze kusimama imara na kupata ushindi kwa kumuunga mkono malkia wetu ambaye ni mama yetu mpenzi Batilda Salha Buriani. Taasisi za serikali ambazo zitachaguliwa na serikali kwenda kutuwakilisha, tunaamini tuna taasisi ambazo zinakwenda moja kwa moja kwa wajasiriamali.
Ili mtu atakayepata pale hawe ni mtu wa kawaida asiyekuwa anajua mtu yoyote, na hili najua kwa katibu tawala wa mkoa, hili ni jambo analiweza na atalisimamia kwa ngazi zote kupitia makatibu tawala wa wilaya, lakini kushuka chini, na nina uhakika wakuu wa wilaya wataratibu zoezi hili kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu nimeona mambo mengi na ushirikiano mkubwa tulionao katika mkoa wetu ni kutokana na uongozi huu wa ushirikiano.
Huu ni mwezi wa tano, maonyesho yanaanza mwezi wa sita mwishoni. Ina maana mwezi wa saba tuna kama mwezi mmoja tu hapa. Tunaamini tunahitaji elimu yao ya kujitosheleza kwa hao wajasiriamali waende na bidhaa zenye tija na zenye mafanikio bora ambayo yatatusababisha wajasiriamali hawa bidhaa zao ziwe na ubora wenye makini, ambao bidhaa kama hivi unaona tayari mimi nina barcode lakini bado sijapata TBS. Na tuko kwenye mchakato wa jengo linakuwa limeisha mwezi wa sita, tunaamini tutakuwa na barcode na TBS wajasiriamali wengi.
Kwa hiyo niwaombe viongozi wampe pongezi kubwa na mshikamano mkubwa, kwa sababu bila mshikamano peke yake hatoweza. Tuombe wafadhili mbalimbali, taasisi zimpe ushirikiano mama wetu aweze kutimiza ndoto hii. Tunaamini kabisa ni mjasiriamali kutoka moyoni, kwa sababu wajasiriamali ametushika mkono, na sisi tunaamini hatutomwangusha, tutafanya vizuri na wajasiriamali Tabora tutarudi na ushindi wa mkoa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.